Neno la Mungu kuhusu namna ya kubadilisha hali mbalimbali katika maisha. Nilizungumza nikasema, kila mmoja wetu mahali hapa una eneo fulani katika maisha yako, eneo ambalo unapolitazama lile eneo halina muonekano ule unaotamani uwe kwenye maisha yako. Ni kweli eh? Ni kweli eh? Na Mungu analo neno la nini cha kufanya ili kubadilisha hali mbalimbali tunazopitia au tulizo nazo katika maisha ambazo hazina muonekano tunaoutamani na tunaoutaka kwenye maisha yetu. Kuna watu maisha yao katika eneo la mahusiano lina muonekano mzuri wenye kuvutia na ule walioutarajia kwenye maisha, lakini wakifika kwenye eneo la uchumi kuna muonekano ambao hauyafurahishi maisha yenu. Ni kweli eh? Kila unayemuona amefanikiwa katika eneo lolote la maisha yake ambalo unamuadmire, ana eneo lake fulani ambalo halijapokea sura anayoitamani kwenye maisha yake. Kwa hiyo maisha ni mchakato wa badiliko unaowahitaji watu kumaanisha kushiriki pamoja na Mungu katika kuachilia mabadiliko kwenye maisha yao. Mwambie mtu ulio karibu naye, badiliko ni mchakato, sio jambo la siku moja. Bwana asifiwe. Kila wakati unapoamua kuwa mtu wa nia ya mabadiliko, lazima uamini kwamba mabadiliko ni process, ni mchakato ambao hautokei siku moja. Bwana asifiwe. Na kuna kitu hapa kitakusaidia ambacho nimeandika nikasema, badiliko la kweli katika maisha halianzi katika hali tulizo nazo, bali huanza na sisi wenyewe. Badiliko la kweli katika eneo lolote la maisha yako halianzi na hali yako, linaanza na nafsi yako wewe. Chochote unachotaka kubadilisha kwenye maisha yako kinakudai hitaji la kubadilika wewe kabla haujabadilisha hali yako. Mara nyingi watu wengi na Wakristo wengi wanapambana na kuwekeza nguvu kwenye kubadilisha hali ikiwa wao bado hawajawekeza kwenye kubadilika wao kwanza. Hali zetu hubadilika sisi tunapobadilika. Tunaelewana vizuri eh? Tutaenda vizuri katika uthibitisho wa maandiko mengi ambayo ninaamini yatatusaidia na yatatuongezea thamani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaamini baada ya hapo Mungu atatupa neema ya maisha yetu kubadilika. Lakini jambo jingine la msingi ambalo kila mmoja anatakiwa kujua ni kwamba badiliko ni hitaji la lazima kwa kila kiumbe hai. Badiliko ni hitaji la lazima kwa kila kiumbe hai. Kila mwanadamu anahitaji mabadiliko. Maisha yasiyopokea badiliko ni maisha yaliyodumaa. Narudia tena, maisha yasiyopokea badiliko ni maisha yaliyodumaa. Ukiona miaka inazidi kwenda na kiwango cha mapato yako ni kile kile na hakibadiliki, tambua kwamba hali ya uchumi wako imedumaa. Tunatarajia kila mwaka maisha yako katika eneo la uchumi tuone yakiongezeka na kuchukua sura mpya. Na sio katika eneo la uchumi pekee, katika eneo lolote la maisha yako. Ukiona umebaki kwenye hali moja kwa muda mrefu, ni dalili ya wazi ya kwamba kuna hali ya udumavu inayotawala na kuendesha maisha yako. Kiri maneno haya, sema: kwa jina la Yesu, ninakataa kudumaa katika eneo lolote la maisha yangu. Ndio. Hakuna mzazi nyumbani anayefurahi kuona mtoto anakuwa akiwa hapokei mabadiliko, amebaki katika hali ile ile. Wazazi wote wenye watoto wana matarajio katika kila hatua ya ukuaji wa mtoto wamuone akiwa katika hali fulani, maisha yake akipokea nini? Badiliko. Kama tunatamani hivyo katika hali za watoto wetu, Kwa nini unaridhika kwenye maisha yako kubaki katika hali moja katika maeneo mbalimbali? Wewe hujioni kwamba una matatizo? Muulize mwenzako, unadhani uko sawa wewe? Maisha katika kila eneo, hata katika hali ya mahusiano yako na Mungu na wokovu wako na utumishi wako, haujakusudiwa kubaki katika hali moja. Na ndiyo maana Mungu analo neno la kutusaidia na namna ya kupokea badiliko kupitia kanuni za neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sikia pia jambo hili litakalo kusaidia. Badiliko la kweli katika maisha ya Mkristo lazima liwe na lengo ya kufanana na Kristo au kuwa kama Kristo. Badiliko la kweli katika maisha ya mwanadamu lazima liwe na nia, liwe na lengo la wewe kufanana na Kristo. Nisikilize. Haijalishi maisha yako yatapokea badiliko katika maeneo mengi kiasi gani, ikiwa maisha yako, tabia na mwenendo wako haujaweza kumfanana Kristo, hata kama umefanikiwa sana kwenye maeneo mengine na maisha yamepokea badiliko, wewe ni mtu uliyeshindwa sana kwenye maisha. Nia yako na shauku yako ya kuona badiliko katika maisha yako lazima ianzie katika kutamani wewe kuwa kama Kristo. Moja ya changamoto tulionayo ya kanisa la siku za mwisho, mnatamani kuwa kama watu fulani waliofanikiwa, badala ya shauku yetu kuanza kutamani kwanza kuwa kama Yesu. Ni rahisi mtu kujifunza namna gani Bakhresa aliweza kufanikiwa. Ni rahisi sana mtu kujifunza na kutumia muda mwingi kusoma vitabu vingi vya namna gani Bill Gates aliweza kuwa tajiri. Ni namna gani Jack Ma aliweza kutoka kwenye hali ya kukataliwa mpaka akaamua kufanya mambo yake akafanikiwa. Lakini hautaki kujifunza ni kwa namna gani Yesu aliweza kuishi maisha ya utakatifu akiwa katika hali ya mwili. Wewe hujioni una shida? Ngoja nikwambie, maisha ni badiliko, lakini eneo la kwanza la maisha ya Mkristo unalotamani kuona badiliko ni badiliko la wewe kutaka kuwa kama Kristo. Alafu mengine yanafuata pale. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Na ngoja nikwambie, huwezi kuwa kama Kristo kwa nguvu zako na bidii yako. Shida tulionayo pia ni moja. Tuna Wakristo wengi sana makanisani mnaojaribu kuishi maisha ya utakatifu kwa nguvu zenu. Ndio maana leo unakuwa mtakatifu, kesho unaanguka dhambini. Kujaribu kuishi maisha yanayompendeza Mungu kwa nguvu zako na uwezo wako ni sawa na kuidharau na kuikataa kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Yaani Mungu alijua nguvu na uwezo wa mwanadamu, hata kama kuna sheria, kuna taratibu nyingi alizowekewa, zile sheria 10 na nyingine nyingi sana, kwa nguvu zake na uwezo wake hawezi, mpaka nguvu ya Roho Mtakatifu imeingia na kumsaidia. Kwa nguvu zako na uwezo wako huwezi kubadilishwa. Kwa nini? Nguvu ya badiliko ni Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Tunaenda pamoja eh? Tunaelewana kanisa la Mungu eh? Bado niko katika mwanzo kabla hatujaendelea, ili maisha yako yapokee badiliko. Okay. Jambo jingine ambalo nataka nikusaidie na nimekuwa nalizungumza hapa mara kwa mara ni hili. Wokovu ni maisha ya badiliko. Na nimekuwa nalisema sana hapa. Wokovu ni maisha ya badiliko. Moja ya jambo linalotakiwa kukunyima furaha kwa mtu uliyeokoka ni kuona kwamba uko ndani ya maisha ya wokovu na bado unaishi maisha yale ya zamani uliyokuwa nayo kabla bado hujampokea Kristo. Unaitwa upagani uliostaarabika. Wokovu ni maisha ya badiliko. Tuangalie andiko moja hapa litakalotusaidia napoweka msingi wa fundisho hilo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 24. Yakobo 1 mstari wa 21 mpaka 24 anasema, Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu, liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwanza huo mstari wa 21 anasema wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Anawaambia hivi, kwa kuwa mmeamua kumpokea Yesu, maisha yenu yanapaswa kupokea badiliko. Yale matendo na maisha ya kale mliokuwa nayo mnapaswa kuachana nayo, maisha yenu yapokee badiliko. Na anasema moja ya kitu kinachoweza kuleta badiliko, anasema ni kulisikia neno na kulifanyia kazi. Kwa nini? Moja ya kazi ya neno la Mungu ni kukuonesha madhaifu na mapungufu ulio nayo na kukuleta kwenye hatua ya kuamua kubadilika na kuwa kama neno linavyosema. Kwa sababu wokovu ni maisha ya badiliko. Ukiendelea hapo mbele ndipo anasema iweni watendaji wa neno wala sio wasikiaji. Mtu anayesikia neno na asifanye ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo na kuona mapungufu aliyo nayo alafu asiyafanyie kazi. Kanisa la siku za mwisho mna changamoto nyingine. Mnafahamu mambo mengi ambayo si sawa katika maisha ya wokovu, lakini mnaishi na kuyatenda hayo ili hali mioyoni mwenu mnajua ya kwamba mambo hayo sio sahihi. Tuna kizazi ambacho sio kwamba hakijui ya kwamba ulevi ni dhambi, sio kwamba hakijui ya kwamba uzinzi ni dhambi, sio kwamba hakijui ya kwamba kusema uongo ni dhambi, sio kwamba hakijui ya kwamba kusamehe, kutokusamehe ni dhambi. Mnajua, lakini ni kama watu mnaojitazama kwenye kioo, mnakuja kusikia neno linawaonesha madhaifu na mapungufu, lakini hamko tayari kulifanyia kazi, kwa sababu badiliko la kweli katika maisha ya Mkristo lipo katika kufanyia kazi neno analojifunza kwenye maisha yake. Andika hilo, litakusaidia. Badiliko la kweli katika maisha ya Mkristo lipo katika kufanyia kazi neno la Mungu analojifunza kwenye maisha yake. Hakuna sababu ya kuendelea kujifunza neno. Hakuna sababu ya kuendelea kusikia mafundisho ya neno la Mungu ikiwa moyo wako na nafsi yako haiko tayari kubadilishwa na neno. Tunaenda pamoja, eh? Tunaelewana kanisa la Mungu? Naenda taratibu ili uweze kunielewa. Na ngoja nikwambie, kazi kuu ya neno la Mungu ni kukuonesha madhaifu yako, ni kukuonesha mapungufu yako na kuyakamilisha maisha yako. Kazi ya neno mojawapo ni kukuonyesha madhaifu yako, kukuonyesha mapungufu yako na kuyakamilisha maisha yako. Changamoto kubwa iliyopo kwa Wakristo wengi kwa siku tulizo nazo, mnapenda kusikia mafundisho na maneno yasiyogusa maeneo ya udhaifu wenu, bali mnataka kusikia yanayoendana na shauku za mioyo yenu. Udanganyifu. Kazi ya neno ni kukufunua wewe kama ulivyo na kumfunua Kristo mbele zako. Alafu unapojitazama na kumtazama Kristo katika neno, unaona kabisa kuna mahali ninapelea, ninahitaji neema ya Mungu na nguvu ya Roho inikamilishe. Kila wakati unapokuja kanisani na kupokea mafundisho yanayogusa maeneo ya udhaifu wako, maeneo ya mapungufu yako, mshukuru Mungu na kuona ya kwamba nimekutana na Mungu, kwa sababu hakuna aliyekutana na Yesu na asiyaone mapungufu yake, na hakuna aliyeona mapungufu yake alipokutana na Yesu na Yesu asishughulike na kubadilisha moyo wake. Hayupo. Badiliko la kweli katika maisha ya Mkristo, tunapojenga msingi huu, lazima liendane na utayari wa kulikubali neno na kulifanya kuwa kiwango cha maisha na kuamua libadilishe maisha yako kwa kutendea kazi unachojifunza. Tunaelewana vizuri kanisa la Mungu? Bado niko najenga msingi. Nataka nikuoneshe tu baadhi ya maeneo yanayohitaji badiliko katika maisha ya Mkristo. Alafu tutakwenda kuangalia namna gani badiliko linaachiliwa katika maisha. Maeneo yanayohitaji ni baadhi tu, yapo mengi lakini ni baadhi tu kwa ajili ya muda tutaangalia hapo kwa haraka tu. Eneo la kwanza ni badiliko katika tabia, mwenendo na maadili.
Badiliko katika tabia, mwenendo na maadili. Badiliko katika tabia, mwenendo na maadili. Wakolosai 3 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 14, tutaanzia hapo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi: katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Anawaambia hivi Wakolosai, kuna aina ya maisha hapo zamani kabla mjampokea Yesu. Wakolosai 3:7 mpaka 14. Kuna aina ya maisha hapo zamani kabla mjampokea Yesu mliishi. Kuna utaratibu wa maisha ya kidunia mliokuwa nao, mlizoea. Anasema kuna mitazamo ambayo ya kidunia mlipokuja kanisani mlikuja nayo. Anasema hiyo sio shida. Mungu huwa anatupokea vile tulivyo. Ngoja niwaambie, uzuri wa Yesu ni huu. Tunapokuja kwake, haijalishi tumeharibika, tuna dhambi na tumekosea kiasi gani, huwa anatukubali na kutupokea vile tulivyo. Changamoto tunayoiona ni moja: hatutarajii uje kwa Yesu vile ulivyo, na miezi na miaka inazidi kutokea bado uko vile ulivyo. Unaweza ukaja kwa Yesu ukiwa mzinzi sana, Yesu anakupokea. Unaweza ukaja ukiwa mlevi sana, Yesu anakupokea. Unaweza ukaja ukiwa muongo, una wivu, una hasira sana na tabia za kila aina, Yesu anatupokea. Katika hali za ubaya na uovu wetu, Yesu huwa anatupokea. Lakini tunapokuja kwake, tunapata muda wa kutengenezwa, muda wa kubadilishwa, muda wa kutengenezwa na kupokea asili ya Mungu, kiasi ambacho baada ya muda watu wanaanza kusema, huyu siku hizi amepatwa na nini? Mbona lakuwa hivi zamani? Ndipo watu wanaanza kusema, kumbe ameokoka, kumbe amempokea Yesu. Maana yake ni nini? Maisha yake yamepokea badiliko. Kwa hiyo Wakolosai hapo anasema 3:7 mpaka 14, anasema hivi: katika hayo ninyi mlitembea zamani. Mstari wa 8, lakini sasa yawekeni mbali. Sema weka mbali. Mwambie mwenzako weka mbali. Aha. Anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Anawaambia baada ya kuja kwa Kristo ninyi mmebadilishwa, utu wa kale umeondoka. Hakuna sababu ya kutengeneza mazingira na utu wa zamani. Kwa nini unatengeneza mazingira na ex wako? Mwambie mwenzako usitengeneze mazingira na ex wako, dhambi ya zamani. Na ngoja niwaambie, mke wangu huwa anapenda kusema, tangu tunasomaga hesabu mpaka leo thamani ya x haijawahi kupatikana. Umeshawahi kupata thamani ya x? Mara nyingi alikuwa anasema mimi siwezi kutengeneza ukaribu na ex wangu. Anasema thamani ya x haijawahi kupatikana. Inakuwaje mwenzetu bado anatafuta thamani ya x? Anasema yawekeni mbali matendo hayo, uongo, hasira. Anajaribu kusema hivi, maisha ya wokovu ni maisha ya badiliko. Mmekuja kwa Kristo, ruhusuni badiliko kwenye maisha yenu. Leo watu wapo makanisani lakini wana hasira mnazo. Bado mna ghadhabu, mna wivu, mna chuki, mna matukano, mna matendo yasiyofaa. Inatupa ukakasi sana, tunatilia mashaka ya kwamba mwenzetu kuna badiliko kweli limefanyika au tayari umeshaiacha imani na kurudia matendo ya kale. Hatutarajii kiumbe kipya kuwa na utu wa zamani ndani ya Kristo Yesu. Hatutarajii. Wokovu ni maisha ya badiliko. Anasema tunatarajia matendo yenu, tabia zenu, mwenendo wenu ubadilike. Okay. Anasema mstari ule wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi. 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa upole, rehema, moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Anasema ninyi mliokuwa na hasira, mliokuwa na ghadhabu, mliokuwa na wivu, mliokuwa na matendo yasiyofaa, anasema mmeingia ndani ya Kristo, ni maisha ya badiliko. Anasema hivi, badilikeni, achaneni na maisha hayo, dhihirisheni badiliko mlilolipokea ndani ya nani? Ya Kristo. Anasema chukulianeni. Unajua kuna watu walikuwa hawawezi kusamehe kabla hawajaokoka, eh? Lakini baada ya kumwamini Yesu kuna nguvu inaingia ndani yako na ina uwezo wa kukufanya ukamsamehe mtu. Kuna watu mlikuwa na hasira, kitu kidogo tu kinakuuzi, ukikasirika unaweza ukajibu vibaya, lakini tunatarajia baada ya kuwa umekaa ndani ya Kristo kwa muda, badiliko lifanye nini? Lionekane. Na anasema njia rahisi ya kutendeana mema haya yote na kuto kutembea katika utu wa kale wa namna ya mahusiano yenu ni kujivika moyo wa upendo. Nisikilize, kila kitu katika maisha kilicho kigumu kinaweza kuwa chepesi kinapofanyika katika msingi wa upendo. Andika hiyo, itakusaidia. Kitu chochote kilicho kigumu kwenye maisha kinaweza kuwa chepesi kinapofanyika juu ya msingi wa upendo. Chochote kilicho kigumu ambacho unasema siwezi kumtendea huyu mtu kwa alivyonifanyia, siwezi kumtendea hivi, inawezekana ukiamua katika msingi wa nini? Wa upendo. Kwa sababu upendo una tabia ya kuignore, una tabia ya kupuuza madhaifu na mapungufu ya mtu na kuona kile tu ambacho umechagua kukiona kuwa ni cha thamani kwenye maisha ya mtu. Watu wote tunaowapenda wana madhaifu mengi sana, lakini tumeamua kuyapuuza. Tumeangalia tu kile ambacho tunakipenda na kinatufurahisha kwenye maisha yao. Tunasema mengine yanavumilika, yanazungumzika. Mwambie mwenzako tunakuvumilia sana kwa sababu tunakupenda. Kwa hiyo chochote kikifanyika katika msingi wa upendo, anamwambia sasa hayo mabadiliko yote na namna ya maisha ya kila siku yanawezekana tu endapo yatafanyika katika msingi wa nini? Wa upendo. Na hapo unaona anawafundisha maisha. Watu wanafikiri kanisani watu wanahitajika tu kufundishwa habari ya kukemewa dhambi na kutubishwa na kwenda mbinguni. Lakini hapa mwandishi wa Biblia anawafundisha maisha ya kawaida kabisa. Niliwaambia wiki iliyopita, Biblia tu sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Biblia pia ni kwa ajili ya kukufanya kuishi maisha mazuri ya kistaarabu, ukiyafurahia maisha duniani kabla ya kwenda mbinguni. Na kama una hamu ya kwenda, tangulia, sisi bado tunahitaji kuendelea kuishi. Nani hapa anatamani kwenda mbinguni? Tumuombe sasa hivi. Kwa hiyo eneo la kwanza la badiliko tumeona ni badiliko katika eneo la tabia, mwenendo na maadili. Eneo la pili ni badiliko katika eneo la fikra, mawazo na mtazamo. Eneo la fikra au wengine wanaita mawazo na mtazamo. Hilo ni eneo la pili ambalo kila Mkristo anahitaji kupokea badiliko katika eneo hilo, eneo la fikra au eneo la mawazo na mtazamo. Tunatazama mambo na kuyatafsiri kwa kadiri ya vile tunavyoyaelewa katika nafsi zetu. Eneo la fikra au eneo la mawazo au eneo la mtazamo. Ngoja nikwambie, fikra zako zisipokuwa sawa, mtazamo wako kuhusu maisha hauwezi kuwa sawa na matendo yako katika maisha hayawezi kukaa sawa. Narudia tena, fikra zako kuhusu maisha zisipokuwa sawa, mtazamo wako kuhusu maisha hauwezi kuwa sawa, na namna unavyoitikia mambo mbalimbali kwenye maisha haiwezi ikawa sawa. Tunaitikia mambo mbalimbali kwenye maisha kwa kadiri ya uwezo wetu wa kutafsiri na kuelewa vitu katika maisha. Njia rahisi ya kubadilisha hali nyingi na mambo mengi kwenye maisha yako ni kubadilisha fikra zako na mtazamo wako. Kuna watu unagombana nao sana kwa sababu fikra zako zinakuambia mtu anapokukosea na akakusema vibaya ni lazima uende umjibu kwa kila anachokisema. Kwa hiyo ukiwaza hivyo, kila watakachokusema, watakachozungumza juu yako, utaona hekima yako ni kuamua kufanya nini? Kujibu. Na ngoja niwaambie kitu niwasaidie. Jana nilikuwa naongea kidogo na kijana wangu hapo Dr. Elmes, nikawa namwambia jambo, nikamwambia wakati mwingine hekima katika maisha sio kujibu kila unachoulizwa au kila kinachozungumzwa na watu kuhusu maisha yako. Wakati mwingine hekima ya kiwango cha juu ni kunyamaza kimya katika mambo watu wanayosema na kuzungumza kuhusu maisha yako. Na kuna wakati mwingine unaweza ukaficha ujinga wako na upumbavu wako kwa kukaa kimya.
Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza kimya huonekana kuwa na hekima. Kwa hiyo upumbavu wa watu wengi huwa unaonekana unapozungumza. Kuna wakati hata kama watu wanaamsha hasira ndani yako, jifunze kunyamaza, kwa sababu unaweza ukaficha ujinga wako na upumbavu wako ukaonekana kuwa ni mwenye hekima kuliko maneno yao. Mwambie mwenzako ni hivyo. Kwa hiyo eneo la fikra, eneo la mawazo. Na njia rahisi ya kubadilisha fikra zako na mtazamo wako ni kulijaza neno la Mungu moyoni mwako. Njia rahisi ya kubadilisha fikra zako na mtazamo wako ni kulijaza neno la Mungu moyoni mwako. Njia rahisi ya kubadilisha mawazo yako na fikra zako na mtazamo wako na mwitikio wako wa mambo mbalimbali kwenye maisha ni kulijaza neno la Mungu moyoni mwako. Likijaa kwa wingi na ukalielewa, linaanza kutawala maisha yako na maamuzi yako katika kila jambo. Tunaelewana pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Yeah. Na ndio maana maisha haya watu wanaweza wakashangaa, jambo moja linatokea kwa mtu mmoja, lakini mwitikio wao unakuwa tofauti. Yaani kuna mtu mwingine amemfumania mke wake, anampiga, anamuua. Alafu kuna mwingine amemkuta mke wake anamsamehe na maisha yanaendelea na wanaishi kwa furaha kabisa. Tukio ni lile lile moja, lakini mwitikio ni tofauti. Kwa nini? Kiwango cha maarifa na ufahamu katika neno cha kinachotengeneza mawazo kinaamua mwitikio wako juu ya mambo mbalimbali katika maisha. Na ngoja nikwambie kitu kingine kitakachokusaidia. Fikra ni eneo la vita yako na adui katika maisha. Fikra, mawazo ni eneo la adui kati yako na shetani katika maisha. Moja ya eneo ambalo shetani huwa anajenga ngome na kufanya vita na maisha ya mtu ni katika eneo la mawazo na eneo la fikra zake. Kwa hiyo ukifanikiwa kumshinda kwenye mawazo yako, ukifanikiwa kumshinda kwenye fikra zako, ukavunja ngome alizozijenga ndani yako katika fikra, umeyaweza na umeweza kubadilisha maisha yako. Kwa lugha rahisi najaribu kusema, maisha yako hayatabadilika mpaka siku fikra zako na mtazamo wako kuhusu maisha umebadilika. Maisha yako katika eneo lolote hayatabadilika mpaka siku fikra zako zimebadilika. Fikra za mtu zikibadilika, matendo yake huwa yanabadilishwa. Fikra za mtu zikibadilika, matendo yake huwa yanabadilishwa. Angalia Wakorinto wa pili 10 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Paulo anawaambia Wakorinto, ikiwa tunataka kubadilishwa maisha yetu, tunataka kupokea maisha ya badiliko, lazima tufanye vita kwenye eneo la fikra na mawazo yetu. Tuhakikishe tunaangusha kila ngome. Nisikilize, kumbe shetani akitaka kuyatawala maisha ya mtu na kumtesa, huwa anajenga ngome kwenye fikra. Na kazi mojawapo ya neno la Mungu ni kuangusha kila ngome iliyojengwa kwenye maisha yako. Nisikilize, ngome ikijengwa kwenye eneo la fikra huwa inatengeneza msimamo ambao hakuna mtu anaweza akakubadilisha. Hivi unajua makanisani kuna Wakristo mna misimamo katika mambo fulani fulani ambayo hata kama watu watakufundishaje na wakakueleza hili jambo sio sahihi, unasema hapana, mimi naamini hivi. Kwa nini? Adui amejenga ngome katika eneo lako la fikra. Hata kama mchungaji wako nitafundisha kiasi gani, ikiwa ile ngome hujaivunja na kuishughulikia, huwezi ukabadilika kwenye hilo eneo. Ndicho kinachowatesa. Kuna mambo yanawasumbua na mmeamini, hata aseme mtumishi wa Mungu nani, hamko tayari kukubaliana nayo, hata kama yanakubaliana na kweli. Kwa sababu shetani anajua anajenga ngome kwenye eneo la fikra ili kukufanya mtumwa. Ngome ikiwa juu ya maisha yako, hauamui kwenda unakotaka, anakuamulia aliyekushika na kukumiliki kuyaendesha maisha yako anavyotaka. Badiliko la pili tumeona hapo ni katika eneo la mawazo, fikra au mtazamo wa mtu. Bwana asifiwe. Kili maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninavunja kila ngome katika fikra zangu ambazo shetani anatumia kuyatesa maisha yangu. Naliruhusu neno lako kuangusha kila ngome ili kubadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna wengine kwenye kuokoka ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ulikuwa unaamini juu ya dini yako na imani yako, si ndio? Yaani ulikuwa unaamini kwamba yani. Lakini kadiri neno lilipokuwa linahubiriwa na kufundishwa lilikuwa linaangusha ngome. Madam anacheka pale. Lilikuwa linaangusha ngome, anakumbuka, nadhani alishawahi kupita kwenye hayo mazingira. Si ndio binti yangu? Kajikuta linaangushaga ngome kabisa, linashusha ngome, linashusha kila ngome kwenye mawazo, alafu inafika wakati unasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Eneo la tatu linalohitaji badiliko ni badiliko katika hali mbalimbali kwenye maisha yetu. Ni badiliko la hali mbalimbali katika maisha yetu. Kwa hiyo tumeona eneo la kwanza la badiliko na tumeona eneo la pili ni badiliko katika eneo la mawazo. Eneo la kwanza ni eneo la tabia, mwenendo na maadili. Eneo la pili ni badiliko katika fikra, lakini pia hali mbalimbali katika maisha yetu pia zinahitaji badiliko. Maisha yako katika fikra yakibadilishwa, tabia zako na mwenendo wako ukabadilishwa, lakini hali za maisha yako zisibadilike, bado una hatari kubwa ya eneo la tabia yako na mawazo yako likapata shida. Hivi unajua kuna watu wamebadilishwa fikra zao, wameacha maisha ya dhambi, wameacha maisha ya uovu, wamebadilishwa tabia zao, lakini ugumu wa maisha unapozidi huwa unaanza kuwafikirisha kwenda kuishi maisha ya dhamani ya kale na uovu ambayo yalikuwa yanawasaidia kupata pesa. Kwa hiyo ukamilifu wa mtu katika badiliko lake lazima uguse maeneo haya matatu. Lazima uguse maeneo haya matatu. Iguse eneo la tabia na maadili, iguse eneo la fikra, lakini hali mbalimbali kwenye maisha. Kwa hiyo unapoomba nguvu ya badiliko, Mungu kubadilisha maisha yako, lazima badiliko lako likamilishwe na maeneo haya mangapi? Matatu. Kwa sababu yanategemeana. Mojawapo lisipopokea badiliko linaathiri maeneo mengine ambayo utakuwa ni mlango wa shetani kupita na wewe kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri kanisa la Mungu eh? Tunaenda pamoja eh? Naenda taratibu sana ili uweze kunielewa na Roho wa Mungu akusaidie kufanyia kazi. Kumbuka nilisema badiliko la kweli halianzi katika hali yako, linaanza katika moyo na nafsi yako. Hilo ni jambo la msingi sana kukumbuka na kulifanyia kazi. Bwana asifiwe. Okay. Twende tukaangalie namna mbalimbali za kubadilisha hali katika maisha. Namna mbalimbali za kubadilisha hali katika maisha. Jambo la kwanza, mambo yanayoweza kubadilisha hali katika maisha au namna mbalimbali ya kubadilisha hali katika maisha. Jambo la kwanza, unaweza kubadilisha hali mbalimbali katika maisha. Unaweza kubadilisha mtazamo, tabia na mwenendo katika maisha kwa kufanya jambo la kwanza ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sitaacha kusema jambo hili la Roho Mtakatifu kadiri Mungu atakaponipa kuishi, kwa sababu kanisa pasipo nguvu za Roho Mtakatifu ni kusanyiko la wapagani walioamua kuwa wastaarabu katika kumwabudu Mungu. Kanisa pasipo nguvu za Roho Mtakatifu halina tofauti na vikoba, halina tofauti na mikusanyiko mingine yote ya kijamii ambayo watu wanakutana kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo kuhusu maisha. Nanielewa vizuri eh? Kinachofanya kanisa kuwa kanisa sio tu kukusanyika watu na kusema tumekuja kumwabudu Mungu, ni uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu katika kuyahudumia na kubadilisha maisha ya watu. Nguvu ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Mafarisayo na Masadukayo katika nyakati zao walikuwa wanajua sheria zote, walikuwa wamezishika na wanazifahamu.
Lakini Yesu alipokuja akawaonesha ya kwamba sheria pekee haziwakamilishi na haziwafanyi kuwa vile Mungu anataka. Mnahitajika nguvu za Roho Mtakatifu ndani yenu ili kuwafanya kuwa watu wengine. Kanisa linaweza likawa lina sheria nyingi sana. Madhehebu na dini anaweza akawa na sheria nyingi sana. Tunaweza kujitengenezea ustaarabu mwingi sana kanisani wa kuabudu. Tunakwambia ukiingia wewe unaingia unatembea taratibu, usiingie na viatu. Ukiingia ukifika kanisani uwe mpole sana kama vile Mungu anataka kukupiga na kukuadhibu. Tunakwambia Bwana, shika hizi sheria zitakusaidia. Moja mbili, inaweza well and good. Tunaweza kuwa na taratibu nyingi sana. Sio jambo baya. Sio jambo baya. Kila denomination, kila dhehebu lina taratibu zake. Ukienda kwa Waluteri kuna taratibu za ibada. Kuna namna ambavyo ukienda kwa Catholic, tena kama kuna watu wana mfumo mzuri wa kutengeneza nidhamu watu wanapoingia kwenye nyumba ya ibada ni Katoliki. Kila kanisa lina namna yake. Ukienda kwa Moravian hivyo, ukienda TAG wana namna yao, ukienda FPCT Free Pentecost wana namna yao, ukija EAGT tuna namna yetu, ukienda Anglican wana namna yao. Kila mmoja ni taratibu nzuri za ibada, hazina shida. Lakini taratibu zote tunazojiwekea hata kwenye makanisa yote ya Kikristo duniani, kama taratibu hizo hazitakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kuyasaidia maisha ya watu, tutaonekana kuwa ni watakatifu tukiwa kanisani, lakini ni wenye dhambi tukiwa mtaani. Kwa hiyo badiliko la kweli kwenye maisha ya Mkristo katika hali yoyote, iwe ni kwenye eneo la ndani yake au ni kwenye eneo la nje yake, lazima ianze kwa kupokea nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Okay. Angalia Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 mpaka wa 9. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pake. Yesu anawaambia, Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, maisha yenu yatapokea badiliko. Ninyi mlio waoga, ninyi mnaojua neno na msiokuwa na uwezo wa kwenda kulisema hadharani, anasema badiliko la maisha yenu litatokea Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. Tafsiri yake ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu yenye kuachilia badiliko kwenye maisha ya mwamini. Usiniangalie, andika hiyo, itakusaidia. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu yenye kuachilia badiliko la kweli kwenye maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu yenye kuachilia badiliko la kweli kwenye maisha ya mwamini. Hakuna namna unaweza kuutenganisha Ukristo wa kweli na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu yenye kuachilia badiliko la kweli katika maisha ya mwamini. Hakuna Ukristo wa kweli bila ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa lisilokuwa na watu wenye kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yao, kanisa hilo litakuwa ni genge la wauni kabisa. Nawaambia kabisa kabisa. Na ndiyo maana Paulo, kuna mahali mitume walifika mahali wakakuta watu wakawauliza, mlipomwamini Yesu mlijazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Kwa nini waliuliza? Walijua hawa watu kama hawajapokea nguvu hawa wataishi maisha ya kale ya uovu na utu wa zamani wakiwa kanisani kama viumbe vipya. Ngoja nikuoneshe, sio maneno yangu. Angalia Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Biblia inasema nini? Tena angalia 19 mstari wa kwanza na wa pili, ni kuonesha uthibitisho wa jambo hilo na kukusaidia. Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 2 anasema, ikawa Apolo alipokuwa akipita Korinto, alipokuwa Korinto, akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha.
Anasema Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Ameenda Efeso, amekutana na watu waliokuwa wamemwamini Yesu. Mstari wa pili anasema akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Anawauliza swali la msingi sana. Hakuwauliza, je, mliombewa mkapona? Je, mlitamkiwa matamko ya baraka mkafanikiwa? Je, mliombewa biashara zenu na kazi zenu zifanikiwe? Anawauliza, mlijazwa nguvu za Roho Mtakatifu ninyi? Mlipokea uwezo wa kuwasaidia kuishi maisha safi mkiwa duniani? Mlipokea nguvu ya Mungu yenye kuachilia sura ya Mungu kwenye matendo na maisha yenu ya kila siku? Mlipokea nguvu hiyo? Ni kweli wameamini, ni kweli wametoka kwenye hali ya udini na ufuasi na kuwa wafuasi, wamekuwa wanafunzi. Lakini anawauliza, je, mlipokea nguvu za Roho Mtakatifu? Ngoja nikwambie, kanisa duniani leo limejaa wafuasi wengi kuliko wanafunzi wa Kristo. Wafuasi sio lazima wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Wana sababu mbalimbali za kumfuata Yesu, hata kama ni za kimaslahi binafsi. Yesu sehemu nyingine aligundua akawaambia, je, mmekuja tena kufuata mikate? Wanaofuata mikate, wanaofuata miujiza, wanaofuata vitu mbalimbali kanisani au kwa Mungu, hao wanaitwa wafuasi. Hawana tofauti na wafuasi wa vyama. Matarajio yao yasipotimizwa na kiongozi wao wanasepaga. Lakini wanafunzi, sifa mojawapo, lazima ajazwe nguvu. Ukristo ni maisha ya wanafunzi, sio maisha ya ufuasi. Mmenisikia? Ukristo ni maisha ya wanafunzi na sio maisha ya ufuasi. Na kama tumeamua kuwa wanafunzi wa Kristo, sifa mojawapo lazima tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu za kuyasaidia maisha yetu. Badiliko la kweli katika mwenendo, tabia na maisha yetu ya kila siku linaanza katika ujazo wa nguvu za Roho wa Mungu ndani yetu. Kila wakati unapoomba, mahali popote ukiwa unafanya maombi, kila siku hiyo ni ombi lako, mwambie Roho wa Bwana, kaa ndani yangu, jidhihirishe kwangu, maana kwako kuna badiliko la maisha yangu. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Okay. Naomba tuendelee mbele kidogo. Angalia Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema nini? Isaya 61 1 mpaka 7 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Anasema hivi, na hili andiko alilitumia hata Yesu wakati fulani alilosema Isaya. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anasema akija juu yake huwa anafanya nini? Anaanza kueleza kazi anazozifanya. Analeta badiliko. Badiliko gani? Anaeleza hapa. Anasema hivi, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Unajaribu kuona eh? Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, na uwepo wake juu yangu unakuja kubadilisha hali za watu katika mioyo waliojeruhiwa na kuumizwa. Anasema huyu Roho wa Mungu aliye juu yangu atafanya badiliko kwenye maisha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Nimekuwa nawaambia hapa, ni jambo la ajabu, tuna Wakristo mnaonena kwa lugha sana mkiwa kanisani, lakini mkitoka nje mna maumivu moyoni. Ni roho gani anayefurika juu yako kwa kunena kwa lugha, lakini anashindwa kuponya majeraha ya moyoni? Huyo sio roho wa Mungu. Mwambie mwenzako kuna shida mahali. Kuna shida. Moja ya kazi ya Roho wa Mungu ni kuponya na kuganga majeraha ya ndani. Analeta badiliko kwenye hali ya maumivu yako ya moyoni. Roho Mtakatifu ni tiba dhidi ya majeraha ya moyo alionayo mtu.
Roho wa Bwana yu juu yangu, anasema akija anawasaidia kuganga waliovunjika moyo. Okay. Anasema badiliko gani nyingine analitoa hapa? Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Hilo ni badiliko. Mtu aliyekuwa amefungwa anapotangaziwa kuwa huru, maisha yake yamebadilishwa. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu katika kuleta badiliko kwenye maisha ya mtu ni kutangaza uhuru wa mtu na kumweka huru. Kuna watu, kuna tabia zinawatesa na kuwasumbua. Kuna watu, kuna vitu vinawafuatilia na vinawatesa kwa siri kwenye maisha. Ili kupokea badiliko, jambo la kwanza ni kuendelea kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu inayoachilia badiliko na kutangaza uhuru kamili kwenye maisha ya mtu. Elewa vizuri, sijui tunaelewana kanisa? Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Kuna uteka wa aina nyingi sana. Magonjwa ni mateka, ni uteka. Mawazo mabaya ni uteka. Addiction za aina zote ni uteka. Kila aina ya tabia isiyofaa ni uteka. Anasema Roho anapokuja anatangaza uhuru kamili, anaachilia badiliko kwa kutangaza uhuru kwenye maisha ya mtu. Ndio maana hatuwezi tukazungumzia badiliko katika maisha ya mwamini bila kumtaja Roho Mtakatifu. Okay. Anasema, alafu anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Jambo la pili, ikiwa unataka kubadilisha hali mbalimbali katika maisha yako, au jambo la pili linaloweza kubadilisha hali mbalimbali katika maisha yako ni kukutanishwa na watu sahihi waliobeba neema ya Mungu ya kuyasaidia maisha yako. Kukutanishwa na watu sahihi waliobeba neema ya Mungu ya kuyasaidia maisha yako. Mungu anapotaka kubadilisha hali mbalimbali kwenye maisha, iwe ni kwenye eneo la tabia yako, iwe ni kwenye eneo la mawazo yako, iwe ni kwenye hali mbalimbali kwenye maisha yako ya kila siku na eneo lolote, jambo jingine ambalo huwa analifanya, anakukutanisha na watu sahihi waliobeba neema ya Mungu ya kuyasaidia maisha yako katika hali unayoipitia. Hali yoyote ambayo inakupa wakati mgumu kwenye maisha, hali yoyote ambayo haujui nini utafanya, hali yoyote ambayo haifurahishi moyo wako na haikupi utulivu, pia Mungu akitaka kuyasaidia maisha yako huwa anakukutanisha na watu waliobeba neema yake ndani ya kuyasaidia maisha yako. Kwa hiyo unapoomba juu ya mabadiliko, sasa hivi ufahamu wako wewe unaanza kufunguka. Mungu, naomba badiliko. Hii hali ya ndoa yangu naomba ibadilike. Naomba hali ya afya yangu ibadilike. Naomba hali ya uchumi wangu ibadilike. Uwe unaomba specifically, nikutanishe na mtu ambaye amebeba neema yako na msaada wako kwa ajili ya kubadilisha hali yangu. Ngoja nikwambie, kuna watu katika maisha ukikutana nao unamshukuru Mungu na unaona ni watu wa thamani zaidi ya watu 1000 uliokutana nao kwenye maisha. Haijawahi kutokea hiyo? Haijawahi kukutana nayo hiyo? Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja tu amebeba neema ya Mungu ya kukusaidia katika eneo la biashara. Mungu akikukutanisha naye, yule mtu ukikutana naye tu, kuanzia hapo utaanza kushangaa hali yako ya biashara na uchumi inabadilika na maisha yanapokea sura mpya. Wakati mwingine Mungu huwa anaweka majibu ya maswali yetu katika watu tunaokutana nao kwenye maisha. Na kitu shetani anachokifanya ili kuzuia badiliko kwenye maisha yako, huwa anazuia watu waliobeba neema ya kuyasaidia maisha yako kutokuja kwenye njia yako, alafu anaruhusu watu waliokusudiwa kusababisha madhara kwenye maisha yako kuja wengi kwenye njia yako. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa unaomba katika jambo lolote, mwambie Mungu, ninaomba zuia kila aina ya watu ambao wamekusudia kuwa destiny killer kwenye maisha yangu, na ruhusu watu ambao ni destiny helper kwa habari ya safari yangu kwenye maisha. Kuna mtu mmoja tu akija kwenye maisha yako, kuna eneo linabadilika. Na kuna mtu mmoja tu akiingia kwenye maisha yako, anaweza akasababisha huzuni na uchungu, ukajuta maisha yako yote. Mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mmoja tu. Sio wengi, nasema mmoja tu. Angalia Wafalme wa Pili 5 1 mpaka 3. Wafalme wa Pili 5:1 mpaka 3. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Nataka uone hilo jambo vizuri. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi. Alikuwa ni mtu mwenye heshima, alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtu ambaye katika hali ya ukoma wake bado Mungu alimtumia kufanya vita na kushinda. Nikawa najiuliza maswali, Naaman aliwezaje kupigana vita na kushinda ili hali alikuwa katika hali ya ukoma na hawezi kutumia silaha vizuri? Nikagundua inawezekana alikuwa sio mtu wa kushika silaha na kupigana, lakini alikuwa ana uwezo wa kutoa mawazo na kupangilia vitu na jeshi likienda vitani likafanikiwa. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Nisikilize vizuri. Usiangalie udhaifu wako katika maisha kama sababu ya kukuzuia kuwa mtu mkuu katika eneo lolote la maisha yako. Bado Mungu analo eneo mbadala analoweza kulitumia akakufanikisha na kukusaidia sana. Kuna watu mnafikiri hamwezi mkafanikiwa kwenye maisha kwa sababu hamjasoma kama watu wengine ambao wamesoma. Katika hali ya kwako iliyokufanya ukakosa shule, bado nafasi ya kufanikiwa kama waliosoma bado inawezekana. Maisha yana nafasi nyingi za kutufanya kufanikiwa zaidi ya nafasi moja ambayo tunafikiri kwamba ni lazima iwe hivyo. Kuna watu mnafikiri kwamba hamtaolewa kwa sababu sio pisikali na sio weupe kama wale weupe ambao wanaume wanaangalia. Nasikia katika weusi wako huo huo kuna mtu atakupenda na utakuwa mke wake, na kuambia. Unanielewa vizuri eh? Mwambie mwenzako acha kujidharau. Tunaelewana vizuri? Naaman alikuwa na udhaifu, alikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa unamtafuna. Alikuwa ana udhaifu lakini haikumzuia kuwa mtu mkuu. Na ngoja nikwambie, ni wazi na dhahiri Naaman pamoja na utajiri na heshima na nafasi aliyokuwa nayo, bado alikuwa anakosa furaha ya moyoni, kwa sababu alikuwa akijiangalia anasema, nina cheo, nina nafasi, nina uwezo, nina watumishi wakubwa nyumbani kwangu wananihudumia kutoka kwenye serikali, lakini nina ukoma. Ngoja nikwambie, jifunze kumshukuru Mungu kwa yale aliyokujalia kuwa nayo na kuacha kuhuzunika moyoni mwako kwa yale waliojaliwa wengine. Kuna yale machache na madogo unayoyadharau kwenye maisha yako, kuna watu wana uwezo wanatamani wangekuwa nayo na wangelikuwa kama wewe. Mwambie mwenzako, mshukuru Mungu kwa yote unapoelekea katika hatima yako. Tunaelewana eh? Naamani alikuwa na kila kitu kinachoonekana kuwa kizuri, kila kitu ambacho watu wanatamani kufanikiwa nacho, lakini alikuwa na ukoma. Alikuwa na ukoma. Nisikilize. Kuna watu wanatamani na wanagombana kwenye ndoa zao kwa sababu mwanaume wake hana hela zinazoweza kumtosha kwa ajili ya kumpa kila mahitaji. iPhone ngapi imetoka anataka. Unajua kuna wale wanawake wa Vodafast eh? Yani wanataka kwenda na wakati, yani kila teknolojia mpya anataka awepo, yani aonekane yuko on point. Wakati wanagombana kwa habari ya maisha hayo, na anaona huyu mwanaume sio kitu, lakini mume wake hamchiti, wanaishi kwa furaha. Anatazama wanaume wengine ambao wanaonekana kuwa wana fedha, lakini yamkini kuna wake zao ndani wanasema ni heri nisingeolewa na huyu mwanaume, ningeolewa na mtu fukara kabisa. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kile alichokujalia kuwa nacho unapoelekea katika maisha ya ndoto yako kule mwishoni. Tunaelewana vizuri? Na nasisitiza tena, mabinti mlioko hapa, acha dharau. Kama uko na binti pembeni, mwambie acha dharau. Mwambie leo sio kesho. Huwa nawaambia sana hapa, unaweza ukamuona mtu leo ni Daudi mchunga kondoo, lakini Mungu anamuona ni mfalme baada ya Sauli. Unaweza ukamuona mtu leo ni Yusufu mtumwa katika nyumba ya Potifa, lakini Mungu anamuona ni waziri mkuu katika nchi ya Misri. Mwambie mwenzako, ishi na mimi kwa adabu, maana hujui kesho yangu. Mwambie mimi ni mtu mkuu sana, ni swala la muda tu. Mimi yule kaka yani ni eti mimi hivi kaka ana akili kweli, anakuja kunichumbia mimi kweli? Hebu muone kwanza anavyotembea, hata kuvaa kwenyewe hajui. Mimi nitamtambulishaje Facebook yule? My friend, hajui kuvaa, hajapata exposure. Hajui kuvaa, hajapata hela. Siku akipata hela hautaamini kuwa ni yeye.
Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Mwambie mwenzako ni hivyo. Okay. Anasema kwenye mstari wa pili. Kwa hiyo mstari wa kwanza anasema alikuwa mtu hodari wa vita lakini alikuwa mwenye ukoma. Mbili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Anasema katika pitapita zao za kivita huko wakampata mwanamke mmoja kutoka kwa Waisraeli, akachukuliwa kama mfanyakazi, akaja nyumbani, akawa anafanya kazi kwenye nyumba yao, anafanya kazi kwa mkuu wa majeshi wa nchi. Amekuja kama binti wa kazi wa kuwasaidia kazi nyumbani, lakini kumbe alikuwa amebeba uponyaji ambao ukuu wao na fedha zao zisingeweza kuwasaidia. Nisikilize, kuna watu Mungu atawaleta kwenye maisha yako, usiwadharau kwa sababu ya muonekano wao. Wakati mwingine wamebeba msaada wa Mungu kwenye maisha yako na jibu la maswali magumu yanayokusumbua kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako tuheshimiane. Mstari huo wa tatu anasema hivi. Tena anasema mstari wa pili, naye akamhudumia mkewe Naamani. Si unajua wake wa wakubwa wanahudumiwa kwe? Ukishakuwa mtu mkuu sana lazima wanakuwekea. Hii experience nitakuja kuipata kwa sababu miaka michache inayokuja mke wangu atakuwa jaji. Kwa hiyo nasema miaka michache inayokuja atakuwa jaji. Kwa hiyo tunatarajia hayo. Mwambie mwenzako tunatarajia hayo. Usipojitamkia mema watakutamkia mabaya. Ni imani tu. Mstari wa tatu, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Anamweleza yule mke wa bosi wake ya kwamba bosi wangu, mume wako angelikuwa kule kwetu, kuna nabii anaitwa Elisha, angelimponya ukoma wake. Baada ya hapo Biblia ukisoma mbele inaonyesha Naamani akaenda, na kweli alipoenda akataka kuonesha ukuu wake na dharau zake. Alipopewa maelekezo aende mto Jordan na nini, wakamwambia mzee tulia. Ukienda kwa waganga wa kienyeji kule mbona unapewa masharti magumu unafanya? Nenda, mtu wa Mungu amesema kaoshe mwili wako Jordan mara 7 utapona. Alipoenda kweli akafanya nini? Akapona. Mungu alibadilisha maisha ya Naamani kwa kumkutanisha na binti aliyeonekana kuwa ni kama mtumwa na kijakazi, lakini alikuwa amebeba jibu la Mungu na msaada wa badiliko kwenye maisha. Mungu akitaka kuyabadilisha maisha yako kwenye maeneo fulani fulani, huwa anaweza akakuletea watu. Na unapoomba badiliko katika maisha yako, mwambie Mungu, nikutanishe na mtu aliyebeba msaada wa kuachilia badiliko kwenye maisha yangu. Na usimdharau mtu kwa vile unavyomuona. Wakati mwingine Mungu ameweka nguvu kubwa kwa watu wanaoonekana kuwa duni kwa muonekano wa nje, lakini wamebeba mbegu ya kuyasaidia maisha yako. Usiwadharau watu kwa vyovyote unavyowaona. Wamebeba mbegu ya kuleta badiliko kwenye maisha. Mungu akitaka kuyabadilisha maisha yako, kuachilia badiliko kwenye maisha yako, jambo la pili analolifanya, anakukutanisha na watu waliobeba msaada kwa ajili ya maisha yako. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Bwana asifiwe. Okay. Angalia Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka ya 10. Matendo ya Mitume 3:1 mpaka 10. Matendo ya Mitume 3:1 mpaka 10. Matendo ya Mitume 3:1 mpaka 10. Tumefika? Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwako kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu mmoja alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, tangu tumboni mwa mama. Amekaa kwenye hali hiyo kwa miaka mingi, na watu walichoona cha kumsaidia Wakaona wamuweke kwenye mlango karibu na watu wanapokwenda kanisani kwenda kufanya nini? Kuabudu, ili wamuonee huruma na kumsaidia. Miaka yote watu walikuwa wanapita wanampa fedha na msaada, lakini zile fedha zilikuwa haziwezi kumtosha kwa sababu akitumia zikiisha, kesho anarudi tena kwenye kufanya nini? Kwenye kuomba. Kuna watu mnajitafuta kwenye maisha kwa sababu aina ya watu mnaopata wanawasaidia katika namna ambayo kesho wanawafanya kuwa watumwa, mrudi tena mkawalilie na kuwaomba. Unahitaji mtu ambaye Mungu atakukutanisha, ambaye uwepo wake utabadilisha absolutely and completely maisha yako, na kuanzia hapo maisha yanabadilika kabisa. Unanielewa vizuri? Walichokuwa wanakifanya hawa, walikuwa wanamletea samaki, lakini walikuwa hawana uwezo wa kumfundisha kuvua. Kwa hiyo walikuwa wanaitwa wafariji wataabishaji. Sema wafariji wataabishaji. Okay. Mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka kama kawaida yake. Okay. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Yeye aliyekuwa tangu kuzaliwa kwake yupo katika hali ya ulemavu. Watu wanamsaidia, wanampa pesa, anaona ni sawa. Kwa hiyo imefika wakati hata ufahamu umeshakubaliana na hali. Unajua, ngoja nikwambie, kuna hali katika maisha zikikaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako, inafika kwenye hatua unakubaliana ya kwamba haya ndiyo maisha yangu. Tunakubaliana vizuri eh? Tunakubaliana vizuri eh? Yaani kuna hali ikikaa muda mrefu, inafika wakati moyo unasema hakuna namna tena, badiliko linaweza likatokea. Kwa hiyo umeikubali hali ile ilivyo na umesema ni part and parcel ya maisha yangu. Kwa hiyo kila aliyekutana naye aliona sina namna nyingine ya kuishi, ni kupewa fedha inisaidie nikale, kesho nirudi tena nifanye nini? Niombe. Kwa hiyo amekuwa katika hali ya uombaomba kwa muda mrefu, na shetani ni mtu wa ajabu sana. Hakuruhusu kwa miaka yote akutane na watu watakaobadilisha, kuondoa vifungo vyake ili aweze kuwa huru kwenda kufanya kazi na kujitegemea. Ila aliruhusu kukutana na watu wengi waliokuwa wana uwezo wa kumpa pesa za hapa na pale za kumsaidia ili kesho arudi tena kwenye hali ile ile. Kuna vitu katika maisha lazima uvikatae. Lazima ifike wakati umwambie Mungu, nimekaa kwenye hali hii ya kutosha. Ni kweli watu wananifariji, ni kweli watu wananitia moyo, lakini mwisho wa siku nikirudi ndani bado naona mimi sio yule ambaye nimekusudiwa kuwa kwenye maisha. Kuna mimi ambaye ninamuona katika moyo wangu ambaye natamani awe halisi kwenye maisha yangu. Alipokutanishwa na Petro, wakamwambia, tunajua umezoea kupewa fedha, watu wanakupa wanakusaidia, lakini sisi hatuna. Kuna watu hawana zile sifa unazozitazamia kuwa watakuwa nazo kwenye maisha. Kuna watu ambao ukiwaangalia unaweza ukawadharau kwa sababu hawana kitu wanachoweza kukupa ambacho ulikuwa unakitarajia kutoka kwao. Lakini ndani yao wanaweza wakawa wamebeba nguvu ya Mungu na jibu la kukusaidia ambalo pesa na kitu ambacho ulikuwa unakitazamia wangekupa kingeendelea kukufanya kuwa mtumwa na kisingebadilisha maisha yako. Wakamwambia, sasa sikiliza, watu wanakupaga pesa, lakini mwisho wa siku unakuja kuomba. Sisi tunachoamini, ili wewe uwe huru, unahitaji kufunguliwa. Kuna mahali pesa wanazokupa haziwezi kutatua matatizo.
Pesa zina, Biblia inasema ni jawabu la mambo yote, lakini nataka nikwambie kuna mambo pesa haiwezi kukupa majibu. Kuna mambo yanahitaji msaada wa Mungu aliyouweka ndani ya watu ili kutatua matatizo yako. Wakamwambia sasa ondoka kwenye matarajio yako. Unajua mara nyingi huwa tunaumia mioyo tunapokutana na watu tukiwa na matarajio alafu wasitupe vile tunavyovitarajia. Tunakuwa tuna feel, tunakuwa very disappointed, si ndio eh? Kwamba mbona tulitarajia watatufanyia hivi lakini hawajafanya. Akamwambia sikiliza, sisi ni maskini wenzako, tuna upako mwingi lakini hatuna hela, tuna Mungu mwenye nguvu lakini we are too broke. Sasa kwa sababu bado hatujaweza kuwa na shekeli, lakini hatuwezi kukosa kitu cha kukusaidia. Nisikilize, watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako usiwe na kitu cha kutatua matatizo yao kama walivyotarajia, lakini hauwezi kukosa kitu kinachoweza kuwa na msaada kwenye maisha yao. Wakikosa matarajio yao, tafuta mbadala wa kumeet mahitaji yao. Unanielewa? Hauna pesa, muombee. Hauna pesa, mshauri. Hauna pesa, mshike mkono, mpeleke kwa mtu anayeweza kumsaidia. Msaada sio lazima uguse matarajio. Msaada unaweza ukawa kutafuta mbadala wa hitaji alilonalo mtu katika maisha yake. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana wana wa Mungu? Wakamwombea, wakamwambia sisi tuna anoint, nguvu ya Mungu iko juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi namuelewa sana Petro alivyokuwa na nguvu, maana wakati huo alikuwa ametoka, ameshaona Kristo amemtesa na wameshaona kabisa ya kwamba Yesu amedharaulika. Alipokutana na yule kiwete akasema, nitawaonesha show mjue kwamba Yesu tuliye naye anaweza. Huu muujiza lazima ukawe ndo habari ya mjini. Wakamwambia simama, inuka. Biblia inasema vifundo vyake vikaachia, ulemavu wake ukamtoka, akasimama. Tena Biblia inasema akaenda akicheza, akimsifu Mungu. Kama naona alivyokuwa naimba, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Alafu namuona kama alikuwa na kitambi kidogo, inawezekana alivuta suruali kwa juu, kama alikuwa amevaa suspender yani. Ngoja nikwambie, kuna mambo Mungu anaweza kufanya mpaka moyo wako usiamini ukashangaa. Mungu ni mwaminifu. Yale ambayo wamekwambia hayawezekani, yale ambayo dunia imesema haiwezekani, nguvu za Mungu zinaweza kufanya na kila mtu akajua ya kwamba yuko Mungu anayeishi. Ile kwamba dunia imehitimisha ya kwamba haiwezekani, ile kwamba umebaki kwenye hali yako kwa muda mrefu na kuonekana kwamba haiwezekani, haijamaanisha kwamba Mungu amesema haiwezekani. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu na akuinulie msaada kutoka Sayuni utakao kuvusha na kukutoa katika hali inayokutesa. Nasema Mungu na akuinulie msaada kutoka Sayuni utakao kuvusha na kukusaidia katika eneo la uhitaji wako. Naomba tusimame.